Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea sana kuhusiana na ukuu wa Mwafrika, lakini na uzalendo kwa mtu mweusi au kwa ngozi yetu nyeusi; Karibu sana. Hapa ndipo mahali tunapokutana wazalendo wote katika kujikomboa kifikra, hasa watu weusi ambao kila uchwao tumekuwa tukikandamizwa na mifumo ambayo wakubwa wamejiwekea; Lakini leo tutakuwa naangalia mada fulani hapa kuhusiana na ni namna gani kumbe mfalme wetu alikuwa akifanya kazi peke yake kama jeshi la mtu mmoja; Lakini pamoja na maendeleo yote na miradi yote aliyokuwa ameifanya, alifanya yeye peke yake pamoja na watu wachache sana wanaomuelewa au waliokuwa wakimwamini; Kwa nini naongea hivi? Ni kwa sababu tu baada ya kuwa mfalme wetu Magufuli ameshaondoka duniani, basi tumeanza kuona sarakasi za kila aina; Lakini kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu, na karibu sana mahali hapa ndipo tutakapokuwa tunaongelea zaidi; Haya ninayaongea hivi kutokana na kile ambacho watu wengine baadhi hawakusubiri hata zile 40 ziweze kupita, wakaanza kukosoa utendaji wa Magufuli; Na katika kukosoa huo utendaji tukaona mpaka bungeni kuna watu wengine, wabunge wengine wakaanza kukosoa mpaka miradi ambayo mheshimiwa mfalme wetu alikuwa ameianzisha kwa maslahi ya watu wa chini au kwa maslahi mapana ya taifa, sio kwa maslahi yake mwenyewe binafsi; No, ilikuwa ni kwa maslahi ya watu wa chini, au alikuwa anapenda kuwaita wanyonge; Mtu mmoja akawa anaongea, lakini nafikiri hapa nilimjibu ipasavyo; Tena nilishangaa sana kwa sababu huyu mtu ni bishop. Anasema mtu akijiita yeye ni rais wa wanyonge, maana yake anakutaka wewe uendelee kuwa mnyonge, atakufanya uendelee kuwa mnyonge, huyo mtu ni mchawi; Lakini ukweli ni kwamba mnyonge ni mtu aliyenyang'anywa haki yake; Unaweza ukawa na haki. Mfano, kuna mama mmoja alikuwa na manyumba, ana viwanja, lakini akawa amenyang'anywa. Si nadhani walikuwa ni mashemeji zake; Mheshimiwa mfalme wetu hayati Magufuli ndiye alienda kumsaidia; Kwa hiyo unyonge, tunapoongelea unyonge, tunaongelea unyonge wa namna hiyo, sio unyonge kwa hali ya umasikini; No, hata Biblia inasema hivyo kuhusiana na wanyonge, wapo tu; Ndio maana Biblia inasema Mungu umkumbuke mnyonge katika siku zake za tabu, ukamletee wokovu; Wokovu unakujaje? Wokovu unakuja kupitia mtu ambaye Mungu amemleta; Ndio maana wengine wakasema kwamba Magufuli alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kuja kukamilisha lengo fulani. Lakini Magufuli wengine wanasema ni nabii aliyekuwa ametumwa kukikomboa kizazi hiki. Na Magufuli hakuwa rais wa Tanzania tu. Huyu alikuwa ni mfalme wa Afrika; Ndio maana unaona watu sehemu mbalimbali walikuwa wanamlilia; Watu sehemu nchi mbalimbali walikuwa wanalia sana kwamba mfalme wetu ameondoka, inakuwaje? Ukiangalia Wakongomani, ukiangalia Burundi, angalia Rwanda, angalia huku Zambia na mataifa mengi ya Afrika na watu wenzetu wa Afrika wenzetu walioko nje, lakini nchi pia zingine kama Ufilipino tuliona kabisa watu wanalia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kumlilia mfalme huyu aliyekuwa ametumwa kwenye kizazi chetu hiki; Lakini nasema kwamba alikuwa anafanya kazi peke yake kwa sababu wengi wao kumbe walikuwa ni wapambe; Wengi wao hawakuwa ni watu wenye nia ya dhati kutaka kumsaidia mheshimiwa maono yake ili aweze kwenda mbele; Ndio maana unaweza ukasikia mtu anakuja anaanza kukosoa mradi wa umeme ambao Mheshimiwa Magufuli alikuwa ameuanzisha ule mradi wa umeme; Na kimsingi ni kwamba ule mradi, okay, aliita nini ule mradi? Tunaita mradi wa Mwalimu Nyerere; Kwa nini? Kwa sababu hayo ndiyo yalikuwa maono ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere tangu siku nyingi kuweza kuanzisha huo mradi; Lakini mtu aliyekuja kuutimiliza huo mradi na kufanya upige uweze kufanya yani ule mchakato uendelee alikuwa ni Mfalme Magufuli; There is no way utaniambia alikuwa anafanya kazi na watu. Kumbe tunaona huyu alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, lakini aliweza kufanya mambo makubwa mno mno mno; Ndio maana tunasema Magufuli ni mtu wa heshima, a man of honor, ni mtu ambaye anapaswa kuheshimika sana; Alikuwa mtu mkuu wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye ni mkombozi wa bara la Afrika, aliyetuonyesha njia watu weusi kwamba kumbe tukiweza yote yanawezekana, ni pamoja na yale yasiyowezekana, yote yanawezekana.
Nakumbuka usemi au andiko katika Biblia inasema ukitaka yote yawezekana ni pamoja na yale yasiyowezekana. Kwa ndo maana niko hapa sasa kwanza kuangalia kwamba aha, kwa kumbe hizi juhudi alikuwa anazifanya akiwa mwenyewe, kwa sababu tuliona watendaji waliokuwa wako chini yake wengine wameshaanza tayari kumkosoa kwamba hiki alifanya ilikuwa ni hasara, hiki alifanya kilikuwa ni hasara, hiki alikifanya lakini hakufanya vizuri, alikuwa anafanya hiki, hiki pia alikifanya kwa hasara. Ndiyo maana niko hapa. Mfano, nilikuwa najaribu kuangalia ripoti ya CAG. Ripoti ya CAG huku chini ameweka mnyumbulisho wa nini kilifanyika, ila watu wamechukua pale juu. Ila tu sio CAG huyu. Sasa mimi CAG ninayemshangaa ni CAG yule wa zamani, Profesa Assad, ambaye yeye ndiye aliyekuwa ameshauri ule mradi wa umeme uweze kujengwa. Leo amerudi anageuka kwamba no, huu mradi ni kututia hasara, si ni kutuingiza hasara. Aha, he. Ndio hapo tunapojua kwamba aha, kumbe mfalme kuna watu fulani alikuwa amezungukwa nao. Hawa watu sijui walikuwa namna gani. Wengi hawa walikuwa ni wapambe. Lakini unaona kama mtu mwingine anaweza akasema kwamba kwa sababu ni mkubwa aliongea, kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna namna. Ulikuwa hauna namna vipi? Si ungeweza kushauri, hata ungeweza kuongea. Wanasema ongea ukweli hata uchinjwe. Sema ukweli, kama hiki kitu hakifai ni hakifai. Inakuwaje umekubali kwamba nitashirikiana na mfalme, na katika kushirikiana naye leo hii ameondoka duniani, unaanza kumsema vibaya? Sisi kama wazalendo hiyo hatukubaliani nayo. Sisi kama wazalendo hiyo tunaikataa. Ndio maana siku zote nasemaga Afrika kutoka ili itoke mahali ilipo ni lazima kwanza Waafrika tujifunze namna ya kupendana, tujifunze namna ya kuuthamini utu wetu, tujifunze namna ya kuuthamini ukuu wa Mwafrika, tujifunze ni kwa nini Mungu alituweka katika bara zuri la Afrika, tujifunze kwa nini Mungu alituweka Afrika mahali ambako nguvu ya ulimwengu mzima inakotokea. Tukifaulu tu katika hilo kuweza kuyajua haya, basi hakuna mtu atakayetuweza. Niliwahi kuongea hapa wakati fulani, naomba nirudie hii pointi yangu. Angalia sasa hivi ukijaribu kuangalia Ulaya na Marekani, kuna hizi Asian community. Asian community wanaweza wakawa ni Wachina, wanakutanika kwa ajili ya kufanya mambo yao, hawatasumbuliwa huko Ulaya, huku hata huko Asia kwenyewe. Au Wahindi watakapokutana, tunaita hiyo Asian community, watakapokutana ili wafanye mambo yao hawawezi wakasumbuliwa. Lakini watu weusi wakutane, hata watu 50 waseme kwamba tuna mambo yetu tunataka kuyajadili, wataingiliwa na serikali, wataingiliwa na vyombo vya usalama wa nchi hiyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanaijua nguvu iliyoko katika watu weusi wakijitambua, alafu wakaamua kuungana kwa pamoja. Nguvu ya ulimwengu, kumbuka, inatokea Afrika. Nilikuwa naangalia mzungu mmoja, bibi mmoja hivi wa kizungu, alikuwa anaongea akasema kwamba Marekani mfumo wote unawafeva wazungu, na hata mtoto anapoenda wa kizungu kwenda shuleni anaanza kufundishwa kwamba yeye ni superior, alafu watu weusi ni inferior. Na akasema endapo hilo umeweza kuliondoa kichwani mwako, basi ni kwamba wewe umeweza kujielimisha wewe mwenyewe. Lakini mifumo ya elimu ya Marekani inawaonyesha wao kwamba wao ndio superior, mpaka wanasherehekea sikukuu ya Christopher Columbus aliyegundua Marekani. Lakini swali, je, ni kweli aligundua Marekani? Sio kweli. Ni kwamba Marekani ilikuwepo hata kabla ya Christopher Columbus yuko pale. Lakini Christopher Columbus ameenda pale miaka 1000 na mia ngapi hapa. Lakini kabla yake miaka 100 na alienda bwana mmoja kakake na Mansa Musa, anaitwa Abubakari, ambaye alitokea Mali. Alienda kule kabla ya huyu nani? Kabla ya huyu Christopher Columbus. Ni kwa nini hiyo yote wanajua watu weusi wakiamka wakaamua kuungana wawe kitu hiki kimoja, they are very powerful in the world. Ndio maana hawataki muungane, watatumia kila njia, wataleta mpaka elimu mbovu, wataleta kila kitu ili msiweze kuungana. Kwa hiyo Magufuli alikuwa anatuunganisha. Anatuunganisha watu weusi. Tunaweza hasa tukajidai duniani, tunaweza tukajitapa duniani, lakini sasa bahati mbaya ndivyo hivyo wanasema tulipangalo sisi sio Mungu analolipanga. Kwa hiyo akawa ameweza kuondoka. Lakini sasa nataka niangalie hapa Watu wengine walikuwa wananiuliza kwa nini unapenda kumuita Magufuli mfalme wakati yeye alikuwa ni rais. Ni ukweli, alichaguliwa kwa kura za wananchi, walimchagua. Lakini kwa nini napenda kumuita mfalme? Ni kwa sababu ya matendo yake. Labda nikueleze kitu kimoja hapa kwamba ufalme au demokrasia ni kinyume cha ufalme. Demokrasia ni kinyume cha ufalme. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ufalme hakuna kupiga kura, lakini kwenye demokrasia kiongozi anachaguliwa na wananchi. Kwenye demokrasia nguvu ya kiongozi ipo kwenye kura, wakati kwenye ufalme nguvu ya kiongozi iko kwa mfalme yeye mwenyewe. Sasa kwa nini wazungu walikuja kutuondolea wafalme na kupandikiza demokrasia? Nitakuja kulieleza vizuri, lakini naomba hapa niendelee kidogo. Kwenye demokrasia mnakuwa na rais na waziri mkuu, lakini kwenye ufalme mna mfalme. Napenda sana ufalme kuliko demokrasia, na nitakuambia sababu ni kwa nini. Kwenye demokrasia raia wanamchagua kiongozi, wakati kwenye ufalme mfalme ndio anayechagua raia. Na kuna baadhi ya nchi ambazo zinaendeshwa kifalme. Naweza nikakupa mfano hata Uingereza. Uingereza unaona pale kuna malikia. Sio watu wanaompigia kura malikia, no, ila malikia yeye ndo anachagua watu. Kwa hiyo unatakiwa uelewe hilo. Lakini kwenye demokrasia raia, kama nilivyoongea hapa, wanamchagua kiongozi, wakati kwenye ufalme mfalme ndio anayechagua raia. Kwenye demokrasia katiba ni matokeo ya mawazo ya raia, wakati kwenye ufalme maneno ya mfalme yanageuka kuwa sheria na ndiyo katiba yenyewe. Wakati kwenye demokrasia mawazo ya watu ndiyo yanageuka kuwa katiba. Na sasa kila mtu ataongea la kwake. Hii ni demokrasia. Najaribu kukupa tu tofauti kati ya demokrasia na ufalme na kwa nini Magufuli tunamuita mfalme. Utanielewa vizuri. Kwenye ufalme neno la mfalme linageuka kuwa sheria, wakati kwenye demokrasia watu wanatunga na kutengeneza sheria na wanaweza kuibadilisha. Lakini kwenye ufalme wewe kama raia hauwezi kuibadilisha sheria, kwa sababu mfalme yupo kwa ajili ya watu na sio watu kwa ajili ya mfalme. Takiwa uelewe sana. Wakati kwenye demokrasia watu wapo kwa ajili ya kiongozi, lakini kwenye ufalme mfalme yupo kwa ajili ya watu. Mfalme ndo ana maamuzi dhidi ya watu. Ndio maana Mungu wetu anaitwa ni Mungu mkuu, mfalme mkuu. Haujawahi kusikia Mungu anaitwa rais? Haujawahi kusikia Mungu anaitwa waziri mkuu? Haujawahi kusikia Mungu anaitwa governor? Haujawahi kusikia Mungu tunamuita sijui labda meya? No, yeye ni mfalme kwa sababu yeye ndio ametuchagua sisi. Hata wewe hapo umechaguliwa na Mungu. Ndio maana unaona wakati mwingine tunapokuwa tunavuka mwaka, mtu anampongeza mwenzake, anasema hongera bwana, tumechaguliwa. Ni nani aliyekuchagua? Ni mfalme ambaye ni Mungu mwenyewe. Hii ndio tofauti kati ya demokrasi na ufalme. Kwenye ufalme mamlaka haiko kwenye cabinet au baraza la mawaziri. Iko kwa mtu mmoja ambaye ni mfalme. Lakini kwenye demokrasia mamlaka iko kwenye cabinet. Cabinet ndio yenye maamuzi ya kufanya kile wanachotaka kukifanya. Kiwe kibaya, kiwe ni kizuri, iko kwenye cabinet. Kwa nini namuita Magufuli ni mfalme? Alikuwa ana operate kwa namna ya ufalme, si kwa namna ya demokrasia. Ndio maana unaona wakati fulani akiwa anahutubia alisema demokrasia yetu tulionayo Afrika inatutosha, kwa sababu hawa wanaotuletea demokrasia lengo lao na lengo la demokrasia ni kutaka kuua. Lengo la demokrasia sio kuokoa, no. Lengo la demokrasia iko kwa ajili ya kuwa favor watu weupe. Niambie mahali gani ambapo demokrasia iliwahi kuingia katika nchi za Afrika amani ikapatikana? Ni nchi gani? Zaidi sana demokrasia ilipoingia kwenye nchi za Afrika ndio mauaji ukawa mwanzo wa mauaji, ukawa mwanzo wa ubakaji, ukawa mwanzo wa kuharibu miundombinu kama Libya namna palivyo. Takukumbusha kitu kimoja. Watu walitoka kule huko Ulaya na Marekani wakati wa utawala wa Obama na Hillary Clinton na mwenzao huyu jambazi mwenzao anaitwa Nicolas Sarkozy wa Ufaransa.
Walisema hatuna shida na Libya na watu wa Libya, tuna shida na Gaddafi, tunataka kumtoa Gaddafi pale madarakani; Lakini walipofika wanasema wanataka kumtoa Gaddafi madarakani, huku wanaua watu wa Libya, huku wanaharibu miundombinu ya Libya, na wale Waarabu wa Al-Qaeda, wale kikundi cha kigaidi ambacho wamekitengeneza wao wenyewe wakisingizia Uislamu ni chanzo kikuu cha ugaidi duniani; Unashangaa ni Muislamu gani ametengeneza kundi la ugaidi? Hakuna Waislamu waliowahi kutengeneza kundi la ugaidi, isipokuwa ni Marekani anatengeneza makundi ya kigaidi ili aende akaharibu amani ya watu wengine, amani ya nchi zingine; Kwa hilo ni jambo la msingi sana, ndugu yangu nayeendelea kunifuatilia IBM Channel; Walisema hatuna shida na Gaddafi, lakini tuna shida, hatuna shida na watu wa Libya, lakini tuna shida na Gaddafi; Huku wakiua watu wa Libya, wakiua wamama wa Libya, wakiua watoto Libya, wakiharibu miundombinu Libya, wakiharibu nchi ya Libya, wakivuruga uchumi wa nchi Libya, huku wakisema shida yetu sisi alikuwa ni nani? Alikuwa ni Muammar Gaddafi; Walidai kwamba amewaongoza miaka 40, hakuna demokrasia, tunataka tuwaletee demokrasia; Kwa hiyo Libya pamoja na demokrasia ya Marekani, matokeo yake Libya imegeuka ni lango, ni pango la wanyang'anyi; Wakati wa Gaddafi kulikuwa hakuna biashara ya utumwa Libya, lakini Gaddafi alivyokufa tu biashara ya utumwa, watu wakaanza kuuzwa Libya; Mtu anauzwa, anapelekwa, anasafirishwa kwenda Ulaya; Kwa nini? Kwa sababu kwenye ule mtifuano ule ambao walipokuwa wanakuja kumuua Gaddafi, watu weusi wenzetu walikwamia wengi sana hapo Libya; Kuanzia hapo sasa ndio utumwa ukaanza hapo; Biashara ya utumwa wa binadamu ikaanzia hapo; Kwa hiyo leo hii unaona wanaposema demokrasia hapa Tanzania, unashangaa watu wasema Magufuli aliminya demokrasia; Kwangu mimi inatenda kazi zaidi kuminya demokrasia, waletee watu maendeleo, lakini demokrasia umeiminya; Mimi kwangu inafanya kazi zaidi, kwa sababu demokrasia ya kweli ni uhuru wa kweli, ni maendeleo ya ukweli, ili wote tuwe katika maisha ya namna moja, sio mmoja ni tajiri mwingine ni masikini fukara wa kutupwa; Imagine, tuliwahi kusikia wakati ule Magufuli anaingia kwenye madarakani, tuliwahi kusikia mtu mmoja anatengeneza milioni 7 kwa sekunde; Na jaribu kujiuliza, piga hiyo kwa mwezi anatengeneza shilingi ngapi? Okay, je, hizi pesa zote hizi anazozitengeneza, kuna watu wangapi hawana shule? Kuna watu wangapi hawana hospitali? Kuna watu wangapi hawana maisha? Lakini ni mtu mmoja tunatengeneza milioni 7 per second; Swali, ukifa hizi pesa utaenda nazo? No, tukiwa duniani lazima tutende mema; Nakumbuka katika yani hekima moja ya Mheshimiwa Nabii Mkuu, Baba Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi aliwahi kuiongea point moja, akasema kwamba wekeza kwenye mioyo ya watu, usiwekeze kwenye majumba, kwa sababu nyumba tunazijenga na tukizijenga wakati wa kuondoka duniani tunaziacha, watu wengine wanaendelea kuzikalia; Au unaweza ukanunua gari zuri, gari kali kwa bei kali, yani bei hata ya milioni 300 huko, lakini unapokufa ile gari unaiacha, watu wengine ndio wataendelea kuitumia; Lakini akasema kwamba ukiwekeza kwenye mioyo ya watu hautakaa uondoke milele; Kwa nini watu wanakuwa wakali mtu anapojaribu kuongea vitu ambavyo ni negative kuhusiana na mfalme wetu Magufuli? Ni kitu gani kinachowafanya watu wawe wakali? Wanakuwa wakali ni kwa sababu Magufuli aliwekeza kwenye mioyo ya Watanzania; Hakujilimbikizia yeye, no, aliwekeza kwenye mioyo ya Watanzania; Lakini angalia mtu huyu ambaye alikuwa yuko peke yake na watu wachache aliokuwa nao, kwa sababu walikuwepo na by the way bado wapo; Ndio maana tunaweza kusikia bungeni wengine wanainuka kutetea kwamba no, msiongee vibaya kuhusiana na mfalme wetu aliyepita, kwa sababu kufanya hivyo mtakuwa mnatukosea sisi ambao ni wazalendo; Lakini pointi yangu ni ipi? Pointi yangu ni hii hapa: kama aliweza kununua ndege akiwa yeye mwenyewe tu maana sasa unaona watu wanavyoanza kuongea kwamba wengine wanasema hakushauriwa, wengine wanasema hii imeleta hasara; Na ninashukuru mbunge aliyeweza kufafanusha bungeni kuhusiana na Ni jinsi gani mashirika ya ndege yalivyokuwa na hasara yanavyoingiza hasara, si hasara ijaanzia hapa kwetu, no. Alafu kwa mwanzo wakati unaanza kujenga kitu, jamani, ni lazima uhesabu hasara kwanza; Kwa nini hapa makampuni kwetu yalikuwaga yanapewaga miaka 5 kwanza wafanye kazi zao? No, kwa sababu ule muda ni muda wa hasara kwa makampuni kama makampuni; Magufuli alivyokuja alikuta kuna makampuni yana miaka zaidi ya 20 bado yana msamaha wa kodi; Ndicho alichokuwa anakataa Magufuli, ya kukataa wasije kuwekeza. No, tusimnukuu vibaya mfalme wetu; Alisema wawekeze, lakini tupate win-win situation, 50% kwa 50; Ndio maana ya win-win situation. Wewe ufaidike na mimi nifaidike, sio nikwambie chimba, utakachokipata utaniletea. Hiyo wewe ndio utakuwa unaniibia mimi; Kwa Magufuli hakukataa kuwekeza; Watu wengine wakawa wanaongea alifukuza wawekezaji sijui nini; No, hakufukuza wawekezaji, alifukuza majambazi; Naomba niongee ili wazi kabisa; Mtu anakuambia nakuja kuchimba kwako, nitakachokipata nitakuambia; Hata kama ni mimi, yani uniambie njoo hapa shambani kwangu, vuna, uza, utakachokipata uniambie; Kama nimepata shilingi 10,000 unafikiri nitakwambia? Sitakwambia nimepata 500; Na kwenye hii 500 bwana, nimetumia gharama hapa kama 400; Kwa hiyo naomba kwenye hii shilingi 100 sasa ndio tugawane; It means mimi hapo nina shilingi 9,900, alafu na 9,500 ndio nakwambia kwenye hii no, 9,900 nakwambia kwenye hii shilingi 100 ndio tugawane hapa; Ndivyo ambavyo nchi ilivyokuwa inaenda; Kwa ndio maana nasema kwamba jamani, tuangalie kwamba katika hawa ambao sasa tunaweza kuwaongelea au mambo ambayo tunaweza tukayaongea kwamba kama alikuwa na watu wachache kiasi hicho na aliweza kufanya haya yote, je, vipi kama watu wote wangekuwa wanamuunga mkono? I hope Tanzania isingekuwa hapa ilipo kabisa kabisa, isingekuwa hapa ilipo, kwa sababu tumeona ili tumeligundua; Kwa hiyo wazungu wanaelewa, wanajua watu weusi wakiweza kuungana wakawa kitu kimoja, hakuna mtu anaweza kuwazuia; Hili litakuwa ni jitu, yani wakiungana wakawa kitu kimoja; Hii wanaita white supremacy; Hii ni kitu kidogo tu; Wanajijua vizuri kwamba wao sio watu original; Wanajijua vizuri kwamba wao wazungu hawana nguvu, ila wanatumia ujanja ujanja; Na katika kitu walichofaulu wenzetu wazungu duniani ni kuubadili uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo; Wamefaulu kuupaka rangi uongo ukaonekana ni ukweli; Ndio maana Afrika tumekwama kwenye utumwa mzito wa hapa akilini; Na tutawezaje kutoka hapa? Mmoja aliniuliza, sasa tutatokaje? No, waliprogramu akili zetu kwa akili. Kilichojengwa kwa process kinabomolewa kwa process; Kama waliprogramu akili zetu kwa elimu mbovu, it means sisi sasa tuwe na elimu nzuri ya kujinufaisha sisi kama sisi; Ndio maana Magufuli alikuwa anasema hawa watu wanatuonaje? Wanatuona kama binadamu wenzao au wanatuona ni makitu kitu tu, majitu jitu tu, au wanatuona kama wanyama wanyama, yani wanatuona kama fisi fisi vile, kama kenge hivi, au wanatuona hawa ni kama mbuzi mbuzi tu hivi yani; Ndio maana alikuwa anapata hasira, wanatuonaje mpaka watuonee kiasi hiki? Njoo chimba, lakini kwa masharti yangu niliyokupa au niliyokuwekea; Hakukataza wawekezaji wasije; Kwa watu wanadanganya; Naona watu wengine wanaongea, wanaharakati ambao ni wanaharakati uchwara, wasema Magufuli alifukuza wawekezaji; Hakufukuza wawekezaji, sio kweli; No, alichokuwa anakitaka ni win-win situation, sio mtuibie; Ndicho alichokuwa anakitaka, kwa sababu kwa win-win situation tungeweza kufanya haya yote ambayo alikuwa ameyakusudia kuyafanya; Lakini nikumbuke kauli ya mzee wangu Mkapa. Aliwahi kuongea kwamba tatizo la serikali za Afrika, ukija utawala mwingine ni kana kwamba ule utawala uliopita haukufanya chochote; Kwa hiyo huu utawala mpya inabidi ufungue ukurasa wake wenyewe; Na ukifungua ukurasa wake wenyewe uendelee na mambo yake wenyewe, kwa sababu huu uliopita haukufanya, ni kama haukufanya chochote kile; Lakini tunaangalia kuna mambo mengi ambayo Magufuli ameyatimiza yalikuwa yako kwenye kitabu ambacho Mwalimu Nyerere alikuwa ameweka mipango mikakati, kwa akaenda akakichukua; Lakini pia na viongozi wetu baada ya Nyerere ukaja awamu ya pili, ya tatu, awamu ya nne, mpaka ilipofika awamu ya tano ukawa ni mwendelezo wa yale yote ambayo yalikuwa yameendelea; Na hata Magufuli mwenyewe, mimi nitashangaa kwa baadhi ya viongozi ambao tunawasikia huko bungeni wakiongea kwamba hiki kilifanyika makosa, hiki kilifanyika hakifai, hiki kilifanyika hakifai. Kama hatutaweza kuendeleza hizi juhudi ambazo Magufuli alikuwa ameshaanza kuzifanya, sasa ndugu zangu, mnatusaidiaje? Wabunge, mnatusaidiaje ambao mnakataa? Maana nasikia wengine mpaka wanakosoa mpaka ule mradi wa umeme kwamba huu mradi haufai. Sasa haufai kivipi? Tanzania ni vijiji 2000 tu ndio bado havijafikiwa na umeme. Ajenda ambayo mfalme wetu alikuwa nayo ni kwamba mpaka mwezi wa 7, nadhani ilikuwa mwaka huu, vijiji vyote viwe tayari na umeme. Yaani ni kama mtu kipanda hapo juu na helikopta hapo angani hapo, ukiangalia hivi unaona Tanzania yote inawaka, inaangaza. Kwa nini? Kwa sababu ya umeme. Ndio mfalme alikuwa ameongea. Na ninamshukuru sana sana malikia wetu kwa sababu amesema atayaendeleza yale yote yaliyokuwa moyoni mwa mfalme wetu. Leo hii utawezaje kupeleka umeme vijijini kwa umeme wa kununua? Unit moja ununue shilingi karibia 400. Mtu wa kijijini ambaye hata mlo tu wenyewe ni wakati mwingine inakuwa tabu, atawezaje kuafford umeme kununua shilingi 400 unit? Ndio maana mfalme akasema no, tunajenga bwawa ili hili bwawa tupeleke umeme huko vijijini, watu wajiendeleze huko vijijini, tujenge viwanda huko vijijini. Ndilo lililokuwa hivyo. Na ninaomba hapa nikuambie mambo kadhaa ambayo mfalme wetu Magufuli aliyaendeleza kutoka kwa mfalme wa nne wa taifa hili au awamu ya nne ya Mfalme Kikwete, wakati mheshimiwa alipopokea aliyaendeleza. Kwa sababu ni kama watu wataka kwamba ni kana kwamba watu wanamtaka rais au malikia wetu Rais Samia aweze kuanzisha mfumo mwingine, kwa sababu ya yale aliyokuwa ameyafanya Rais Magufuli ni ya hasara hasara tu. Mtu ameweza kujenga vitu vingi tu ambavyo tunaweza kuviongea hapa, lakini ameweza kuleta elimu bure kuanzia awali mpaka form 4, elimu bure. Hili ni jambo ambalo lilikuwa halipo, lakini kwenye mpango wa Rais Kikwete mambo haya yalikuwepo. Ndio maana Kikwete wakati anamkabidhi kijiti huyu mfalme alimwambia, pale mimi nilipokuwa nimechoka, wewe utaenda kwa kasi; pale ambapo mimi nilipokuwa nimeishia, wewe utaenda spidi. Na akatabiri akasema, tunataka mpaka 2025 Tanzania itoke kwenye uchumi wa chini iingie kwenye uchumi wa kati. Na hilo lilifanikiwa wakati mwaka jana 2020, wakati ule wa corona, ndipo Tanzania ikatangazwa kuwa imeingia kwenye uchumi wa kati. Lakini wakati huo huo, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, wakati huo huo kuna watu wanaongea ongea sana. Oh, Magufuli alichukua hela za mkopo kwa ajili ya corona na zile hela sijui nini na nini na nini. Lakini ukifuatilia taarifa, angalia kwanza, sio taarifa, fuatilia hotuba za Magufuli alizokuwa anaziongea. Alisema kwamba hii corona hatutaki wao watupe mkopo kwa sababu wanatulazimisha tukope ili tujiweke lockdown. Kama kweli wana huruma na sisi, watusamehe madeni tuliyokuwa tunadaiwa huko nyuma, ili sasa tuweze kujiendesha wenyewe na hii corona, tuweze kujua, sio watukopeshe. Unamkopeshaje mtu anasema anataka kumsaidia? Hilo lilikuwa miongoni mwa mambo ambayo mfalme wetu alikuwa anayaongea. Sasa leo mtu anakuambia, oh, Tanzania ilichukua pesa. Na ilichukua pesa, zile pesa waseme zilienda wapi? Ilikopa pesa kwa ajili ya corona. Kwa mfalme yupi? Huyu aliyekuwepo kweli? Ambaye alikuwa haamini katika mikopo ila anaamini katika kujitegemea. Tofauti na watu wengine wanaoamini katika mikopo, huku wakishauri kwamba unajua bwana, serikali hii ni nzuri. Ikitupa huu mkopo tunaweza tukafanya hivi na hivi. Tangu lini tunategemea katika mikopo? Kwa mikopo kweli? Tangu lini? Tunakuambia hii SGR alikosea. Bora tungeanza bandari kwanza. Maana hii bandari Wachina wana pesa waje kutupa. Wachina wanakuja kujenga kwa interest za nani? Za kwenu wa Tanzania au za kwao wao wenyewe? Yaani mimi nataka nikukopeshe wewe na kulazimisha kopa bwana, kopa bwana, na wewe ni masikini. No, ni kwa sababu kwako nimeona kuna kitu cha kukuibia.
Ukikopa ukishindwa kunilipa nitachukua hicho kitu chako; Nani ambaye ni mgeni na mikopo ya Wachina? Leo msikie kiongozi anaongea kwamba unajua rais alishauriwa vibaya; Ni nani alikuwa anamshauri vibaya? Na huyu pengine anayekwambia rais alishauriwa vibaya ndo huyu alisema atake asitake tutamuongezea muda; Sasa mtu aliyekuwa dikteta mnamuogopa hivyo, mnataka kumuongezea muda dikteta wa kutawala ili aendelee kuwaumiza Watanzania; Mtu wa nia mbili sio mtu mzuri; Mtu ambaye leo anaongea hivi, kesho anaongea vile; Ndio maana siku zote nilikuwa nasisitiza Magufuli hakuwa mwanasiasa; Alikuwa ni mfalme; Kwa sababu wanasiasa leo anaongea hivi, kesho anasahau aliongea hili, kesho anageuka hivi; Nyinyi wenyewe ni mashahidi, watu wanavyoshangaa; Hivi huyu si ndio alikuwa anasema atake asitake tutamlazimisha, lazima aongeze muda, akimaliza miaka 10; Dikteta unataka kumuongezea muda? Mtu asiyependa ushauri unataka kumuongezea muda? Na linajadiliwa na yeye mwenyewe huyo dikteta ndo alikataa akasema hii mada nisisikie tena mnaijadili bungeni; Leo ameondoka, oh, hakushauriwa, oh, alikuwa haambiliki; Kivipi? Nisiongee sana, lakini nataka kukuonyesha mambo ambayo Mheshimiwa Kikwete alikuwa ameyaanza au alikuwa ameyafanya, mengine yalikuwa hayajakamilika, yamekuja kukamilishwa na mfalme wa tano; Na Mfalme Magufuli hakuwahi kucriticize miradi yote ambayo yule Mheshimiwa Rais Kikwete, mfalme wa nne wa nchi wa taifa la Tanzania aliifanya; Hakuwahi kuikanusha, no, aliiendeleza; Mambo aliyoyafanya Kikwete na mambo kama 26 hapa nitayataja kwa haraka haraka; 1, daraja la Kigamboni; 2, daraja la Kilombero; 3, daraja la Umoja; 4, daraja la Malagarasi; 5, chuo kikuu cha Dodoma; 6, hospitali ya Mloganzila; 7, GNI Terminal 3; 8, DART, mabasi ya mwendokasi; Unakumbuka huu ni mradi ambao Kikwete alikuwa ameuanzisha, rais wetu mstaafu, lakini Magufuli akaja akauendeleza; Hakukataa kwamba mradi mbaya. Ehe, hiyo ilikuwa ya 8; Lakini 9, sekondari za kata nchi nzima, kila kata ina shule kwa sasa hivi; Na baada ya kila kata kuwa na shule ndipo ikaja sasa hii elimu bure; Mfalme Magufuli ameyafanya, ameendeleza muendelezo ule ule ambao ulianza na Nyerere, ukaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja Magufuli; Kila mtu sasa kuna ile kasi, unajua ile kasi, kila mtu ana kasi yake; Yani ndivyo ni nature, ni Mungu ametuumba hivyo, yani tuna nature hiyo; Yani mimi spidi yangu ni tofauti na spidi yako wewe; Ndio maana hata katika kuelewa kila mtu ana spidi yake; Kwa hiyo usimlaumu fulani kwa sababu mbona hakufanya kama fulani; No, ni nature; Yani kila mtu ana hiyo nature; Yani kila mtu amezaliwa hivyo, yani kwamba huyu ana spidi, lakini huyu katika mambo yake anafanya kistaarabu, lakini ni pole pole tu; Kwa nini ndivyo hivyo? Lakini naongea haya sasa. Namba 10, kulikuwa mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria, nafikiri tunaufahamu, kuja mpaka huku Dodoma, ilifanikiwa; Songwe Airport 11 hiyo, 12 Kigoma Airport, 13 Tabora Airport, 14 umeme wa REA, ndio kitu nilichokuwa nakiongea hapa; Vimebaki vijiji vingapi? Vijiji 2000 tu; Umeme wa REA ni Kikwete ndo alianzisha; There is no way unaweza ukaanza kukosoa kwamba huyu hajafanya vizuri; Maana naona wengine mmeanza kumpandia malikia wetu; Oh, tunakushauri malikia, sio tunakushauri, tunakutaka ufanye hivi na hivi; Unamtaka, unamlazimisha malikia, we kama nani? Msifanye hivyo jamani. Mwacheni malikia naye maono yake, naye amesema ataendeleza pale ambapo mfalme aliyeachia, naye ataendelea; Sasa tunakutaka ufanye hivi, yeye alifanya hivi na hivi; Haya, umeme wa REA namba 14; 15 Benjamin Mkapa Hospital Dodoma; 16 Chuo Kikuu cha Nelson Mandela Arusha, nakumbuka hiyo; 17 Dangote Industry; 18 bomba la gesi Mtwara Dar; 19 Kinyerezi 1 na 2, hiyo ni 19; 20 hospitali ya moyo, nafikiri tunajua; 21 Moi. 22 nchi nzima kuunganishwa kwa barabara za lami zaidi ya kilomita 14,000 zilijengwa nchi nzima; Huu ulikuwa ni wakati wa nani? Wakati wa Kikwete. Na aliyekuwa waziri wa ujenzi alikuwa ni huyu huyu mfalme wetu wakati wa Kikwete; Kumbuka Rais Kikwete alisema barabara ndio mishipa ya damu ya uchumi; Ili uwe na uchumi mzuri lazima uwe na barabara nzuri; Kwa ndio maendeleo, ndio mishipa ya maendeleo; Aliwahi kuongea hivyo; Hii ilikuwa ni 22; Lakini 23 umeme kwa makao makuu ya wilaya; 24 kuvusha umeme Zanzibar; 25 ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano; Leo tunajimwambafai na internet; Haya ni matunda ya JK ambayo Mfalme Magufuli alikuja kuyaendeleza; 26 GNICC Conference Center, ukumbi wa kisasa; Haya yote haukuwahi kusikia hata moja Mfalme Magufuli akiwa anakosoa, kwa sababu alikuwa anajua mtangulizi wangu aliishia hapa, mimi ngoja nichukue hapa niendelee nifike mpaka hapa; Ndicho nachokiangalia hapa, ndicho nachokiongea hapa, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, ndicho nachokiangalia hapa kwa hivi; Okay; Sasa tunapoona watu wanaanza kama kutaka kumlazimisha rais aliyeko sasa asiende na yale ambayo mfalme wetu hakuenda nayo; Sasa kivipi? Yaani iweje? Iwe namna gani? Na kwa sisi ambao tunaangalia mambo kizalendo zaidi, ambao hatujatanguliza matumbo yetu, kwa sisi tunasema tunamuomba hata Malikia pia awe makini sana na watu wa namna hii, kwa sababu kama wameweza kumkosoa mfalme, hata yeye pia wataingia kumkosoa; Kwa maono alionayo sasa hivi mama yetu, wataingia na yeye kumkosoa; Kwa hiyo hakuna jema kwa binadamu, yaani ndivyo hivyo ilivyo; Na unaona ni watu waliokuwa karibu sana sana na mfalme, aliwaamini, lakini mfalme kumbe alikuwa katikati, amewaamini majambazi; Ni samahani kwa kutumia kauli, sijui sasa nitatumia kauli gani jamani, naombeni mnisamee tu. Lakini alikuwa amewaamini watu ambao tunaita ni watu wanafiki; Juzi niliongea kwamba bora yani usimuogope adui anayekuja na kisu amekishika mkononi, kwa sababu unajua huyu ni adui, kwa hiyo unajihami; Unajua hata akija hapa unamwangalia, kuliko kumwamini rafiki aliyekuja na kisu cha kupakia siagi kwenye mkate; Ukijua kabisa yani wewe umerelax kabisa ukajua huyu ni rafiki yangu, lakini kumbe huyo ndio muuaji mkubwa; Ndio haya tumeyashuhudia hapa; Waheshimiwa wengine wamepewa mpaka wizara, alafu mwisho wa siku anakuja anamgeuka mfalme kwa kauli zake; Sio tu wizara, no, wakati huyu nani, Hamisi Kigwangalla, wakati amepata ajali, kumbuka mfalme alivyokuwa anahangaika naye, anavyowapenda watu kama hawa, alafu mwisho wa siku hata 40 hazijaisha mtu ashageuka tayari; Wakati ule alikuwa anaongea hivi, leo anaongea hivi; Mna shida gani wanasiasa? Ndio maana mimi sipendi siasa, sipendi demokrasia mimi; Ndio matokeo ya demokrasia, mtu unaweza ukaongea chochote; Ndio maana mzee Kikwete akasema vijana, kuweni makini sana, wekeni akiba ya maneno, usije ukarudia matapishi; Hiyo ilikuwa kubwa sana kwa mzee wangu Kikwete, nikasema hivi kwa sababu vijana ndivyo tulivyo yani; Wanasema ni rahisi sana kumnunua kijana kuliko kumnunua mzee, kwa sababu mzee ameshika imani; Sasa imekuwaje leo ulikuwa unaongea hivi, kesho umegeuka unaongea hivi? Na mfalme huyu ndio aliyekuwa anapata shida akakuhudumia, peleka hospitali, peleka nini; Na nakumbuka wengine, sitaki tu kuwataja majina hapa, wamechukuliwa pelekwa India, alikuwa anaumwa, mfalme ndo anashughulika naye, anahangaika naye; Leo amegeuka; Hata siku moja hatutakaa tumsaliti mfalme wetu John Joseph Magufuli aliyekuwepo hapa; Nimekupa tofauti hapa kati ya mfalme na au kati ya ufalme, kwamba ufalme ni kinyume cha demokrasia, kwa sababu demokrasia unaweza ukaongea chochote; Leo hii Marekani ndo anaitwa kiranja wa demokrasia, lakini huyu kiranja wa demokrasia, jiulize, ana vyama vingapi vya demokrasia? Hivi viwili tu, Republican, Democratic; Na sasa hivi utawala ni wa Democratic chini ya mtaalam Joe Biden; Akiwa na makamu wake wa Harris Kamara. Kamara si Kamala Harris, vyovyote. Vyama hivi, huyo ndio kiranja wa demokrasia; Jiulize, Tanzania tuna vyama vingapi vya siasa? Ni zaidi ya 17; Lakini tunaambiwa huku kwetu hamna demokrasia; Sisi wenye vyama 17 hatuna demokrasia; Wenye vyama viwili ndio viranja wa demokrasia; Unaweza ukaona uongo fulani hapo uliopo, kwa sababu walijua Afrika ili tuweze kuendelea kuitawala tupeleke demokrasia, na tukiona hapo kuna kiongozi mzalendo tutamng'oa, tuweke papeti wetu wa kututumikia kwa ajili ya maslahi yetu; Ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya kwa miaka na miaka huku Afrika; Lakini leo wengine bila kujua tunakaa tunatetea, oh, wanaminya demokrasia hapa, hii nchi haina demokrasia; Demokrasia naichukia kwa sababu ndio inayoleta wanasiasa wasiokuwa na misimamo; Leo wameongea hivi, kesho kaongea vile; Mtu mmoja aliwahi kusema mwanasiasa akikwambia kwamba nje kuna jua linawaka, usimwamini, nenda ukaangalie mwenyewe, hata kama ni mchana. Au kama ni usiku akikwambia kwamba kuna mbalamwezi, usimwamini, nenda ukaangalie; Cha ajabu unaweza ukakutana na jua linawaka na yeye amekwambia ni mbalamwezi; Kwa nini usimwamini mwanasiasa hata siku hii? Ndio matokeo yake haya; Mfalme wetu alikuwa amejaza wanasiasa ambao leo wanaweza wakaanza kugeuka; Kwa tunaanza kujiuliza, kumbe mwamba alikuwa anafanya kazi peke yake, akitoa maagizo huku na hao hao wakiwa wanamsifu. Hey, hapa huyu sasa ndio mwenyewe, huyu sasa ndio tumepata; Imekuwaje leo umegeuka? Ndugu zanguni, hiki ndicho kinacholimaliza bara la Afrika: unafiki, kuto kujipenda, kuto kuwathamini wafalme wetu na kuplay hizo pati za unafiki unafiki hivi; Mtu leo alishauri ili tuweze kuwa na Tanzania yenye viwanda na tuweze kuzalisha, tuwe na umeme wetu wenyewe, na tukiwa na umeme wetu wenyewe tutaweza kuwa na viwanda, tutaweza kuzalisha; Leo huyo huyo anakuja anageuka. Hii kitu ilikuwa ni mbaya, hii ni nini sasa? Yaani nashindwa kuelewa; Labda ni mimi akili yangu ni ndogo hii; Labda na nyinyi mtanisaidia ndugu zangu wana IBM; Labda yaani hatuamini kabisa katika kujitegemea, tunaamini katika kupata misaada; Nirudie kauli yangu hii, na ndio itakuwa kauli siku zote; How comes masikini anakuja kukukopesha wewe tajiri? Mbona ni kinyume hata na maandiko eh? Hata maandiko ni kinyume kabisa; Yaani inawezekanaje masikini akaenda kumkopa tajiri? Nikiongea hivi namaanisha kwamba sisi ndio matajiri kwa sababu tuna kila kitu tunachokihitaji; Tuna madini, tuna yani rasilimali zote ziko Afrika; Leo inakuwaje watu ambao hawana hizo rasilimali ndio wanakuja kutukopesha? Tumerogwa wapi? Tumepigwa wapi? Niulize kama mfalme wangu alivyokuwaga anauliza, ni wapi hasa tuliporogwa? Yani waga nakaa najiuliza, sema labda pengine mimi ndio sina akili alafu hawa wana akili, lakini nagundua mimi nina akili; Kwa nini? Kwa sababu akili ni kujitegemea wewe; Akili sio ile uliyoipata darasani; Ukitoa ulioipata darasani, kichwani unabakiwa na nini? Hiyo ndio inaitwa akili; Yaani ukitoa yale yote wewe, okay, tuseme wewe ni profesa, tuseme wewe ni mwanasheria, tuseme wewe una doctorate sijui ya kitu gani; Je, ukitoa hiyo elimu uliyoipata darasani, kile unachobakiwa nacho baada ya kuondoa hiyo elimu yote ndio inaitwa akili; Sasa tutumie akili kufikiria, tusitumie elimu; Elimu wameiprogram wao, sisi tunatumia mfumo wa mtu amekaa akasema ngoja niwapelekee elimu; Tutumie akili kuwaza, sio kutumia nini elimu; Kwa hiyo kwa akili yangu mimi nikiangalia naona sio kwamba mimi sina akili, no, nina akili; Ila sasa hawa wanaoenda kuanguka mikataba ya ovyo ovyo hawajali hata vizazi vijavyo, wakiangalia matumbo yao tu na kutetea maslahi ya mabeberu kule nje; Hawa wao yani wanaona wataishi milele au ni vipi? Ehe. Ndio watu weusi bwana, ndio sisi; Kuna andiko moja kwenye kitabu cha Mhubiri linaongea vizuri sana; Sijui kama nitalipata hapa kwa haraka haraka, Naomba nikusomee, yaani ndicho kinachotokea huku kwetu Afrika. Naomba nikusomee hapa hilo andiko na wewe utashangaa kidogo hapa. Andiko kitabu cha Mhubiri sura ya 10 na mstari ni wa 7. Mhubiri 10:7. Anasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Nilipenda bwana mmoja alicomment akasema, wajua wazungu walitakiwa kuwa wafanyakazi wetu, lakini imegeuzwa juu chini. Kimsingi sisi ndio wafalme watu weusi. Ndio maana Mungu alituweka kwenye bara la Afrika. Maana mfalme, neno mfalme Kiingereza ni king. King means lord. Lord means owner. Hakuna mfalme anayepanga nyumba. Hakuna mfalme anayekodisha gari. No. Isipokuwa wewe pamoja na mali yako ulionayo ni mali ya mfalme. Nenda nchi ya Uingereza. Yaani hata ukinunua pale Uingereza, ukanunua pale ardhi, ukajenga nyumba, ile ardhi pamoja na nyumba plus na wewe mwenyewe, wote ninyi ni mali ya malikia wa Uingereza. Kwa leo tunapoongea kuhusiana na mfalme, hapa Biblia inaposema kwamba niliona wafalme wamepanda farasi kama watumwa na watumwa wakienda amini, nimeona watumwa wamepanda farasi kama wakuu na wakuu wakienda kwa miguu kama watumwa. Manake ndio hii imekuwa opposite. Leo hii Waafrika tulikuwa tunatakiwa kuwakopesha wazungu dhahabu zetu na rasilimali zetu na vitu vyote tulivyonavyo, tuwaandikie deni. Wao ndio wametuandikia sisi deni. Wewe mwenye kila kitu, wewe ndio umeandikiwa deni. Inaingia akilini. Ndio maana mfalme alikuwa anakataa siku zote. Ndio maana anasema tutaendelea kuienzi itikadi ya Magufulication. Magufulication of Africa family. Tutaendelea kuienzi hiyo itikadi. Nimalizie kwa usemi wa Profesa Otieno Lumumba yule wa Kenya. Aliwahi kuongea kauli moja akasema, the problem with African government is those who have ideas have no power and those who have power have no ideas. Akimaanisha kwamba tatizo la serikali za Afrika, watu wenye mawazo hawana mamlaka na watu wenye mamlaka hawana mawazo. Kwa iko vice versa. Lakini unaona Magufuli alikuwa na ideas na alikuwa na power. Ndio maana mambo yakawa yanaenda. Nataka tujenge reli, inaanza mara moja. Hapa nataka mradi wa umeme, unaanza mara moja. Shule elimu bure imeanza mara moja. Nataka tujenge barabara, tayari imeanza. Tunajenga flyover Dar es Salaam na interchange kuondoa jam, tayari imeanza. Kwa nini? Ni mtu mwenye idea na ni mtu mwenye power. Kwa hili ndilo tatizo tulilonalo Afrika. Mimi nikushukuru, nisiongee sana. Pole pia kwa kuchukulia muda wako, lakini najua kuna kitu kimeingia. Kwa nini? Kwa sababu unajua tulikuwa tumeprogramiwa vibaya. Elimu ile ambayo walikuwa wametuprogram kwayo wazungu ilikuwa ni elimu mbaya. Ndio tunajaribu kujiondoa hiyo elimu, tuweze kujiona sisi kumbe ni wakuu. Ndio kwa elimu ndio maana yake. Kwa hiyo elimu, penda elimu, sipende tu entertainment. Entertainment zina wakati wake, ndio unaweza kurefresh akili ukaangalia muziki bongo flavor, ukaangalia whatever, au ukaangalia maigizo, vichekesho, lakini elimu ndio kitu cha msingi sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inaongea kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 135, anasema kufafanusha maneno yako kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Ujinga ule tukiuondoa kichwani tutaweza kujua kwamba kumbe tutatakiwa rasilimali zetu tuweze kuzilinda, kumbe tutatakiwa tuweze kuchunga hiki na hiki. Ndiyo maana ya kuweka elimu kichwani ikae namna hiyo. Otherwise nikushukuru sana ndugu yangu, unaendelea kutufuatilia, karibu sana, na usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kuendelea kupata mengi zaidi, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kikengele. Na asante pia kwa wewe mwana IBM ambaye umesubscribe, ambaye tumekuwa pamoja na wewe, asante sana. Ningeweza kuwataja kwa majina yenu, lakini ni muda tu hautoshi, lakini natambua sana sana support yenu kwa kutuchangia, lakini pia vile vile hata unapoangalia hii video pia vile vile unatusapoti pia ili tuweze kwenda mbali zaidi; Nikushukuru sana, asante sana, na Mwenyezi Mungu atubariki sisi sote; Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki watu weusi mahali popote walipo; Amen.